Habari zenu, mimi ni Kazumi.
ソーダの
Leo ninataka kuonyesha namna ya kuotesha microgreen, wengine wanaita sprout.
かいわれ大根みたいになってる。
Ni machanga ya mimea. Nilivyotembea sokoni, nimepata mbegu za figiri na mchicha, alafu sijawahi kula sprout zake, kwa hiyo nimeamua kujaribu hizo.
こっちがフィギ リで、こっちがアマラン サス。種がね、なんだっけ、種の殻がまだついてる。これをこれに作っていきます。
Mara ya kwanza nimejaribu kuotesha kwenye chupa za plastiki zilizokatwa.
これはフィギリ、アマランサス。
Kwa leo ninaotesha kwenye kikombe cha plastiki. Kwanza unaandaa kitanda chake cha hizo mimea. Unachukua kipande cha pamba, unatandika kwenye chombo chako. Unaloweka mbegu kwa masaa 5 ili kurahisisha mbegu ziote.
種をまず5 時間浸水させます。これお薬のこういうのを使ったら便利かなと思って。
Nikaona rahisi kupima volume za mbegu kutumia hii kifuniko cha kupima dawa.
2.5ミリ の半分の一番下の 2.5 ミリの半分のところま で入れたらい い
Na kwenye chupa za soda niliyootesha mara ya kwanza nimetumia 5 milliliters, yani mililita 5. Kwa chombo cha leo ninapima chini ya mililita 2.5.
これでいいんじゃないかしら。2.5ミリの線までいかないぐらい入れました。はい、こっちはフィギリ。あ、壁にくっついてる。静電気が。で、このたら飲み水を入れる。
Katika proses ya kuotesha ninatumia maji ya kunywa.
マジ焼くにはね。生で食べれるように。
Ukishamimina maji unasubiri masaa 5.
これで5時間置いてきます。5時間経ったので種をまいていきます。
Sasa imefika muda wa kumwaga mbegu.
押したらじゅわって水があるぐらい。
Unamwaga mbegu kwenye pamba zilizoloa, lakini kiasi cha maji isiwe nyingi, yawe tu yanaonekana kidogo ukiwa unabofya hizo pamba.
触ってみなちょっと巻きにくいね、これ。
Unasambaza mbegu kwenye pamba ili zisilale kwenye mbegu nyingine.
重ならない程度に密度高めに。この種をつけてた水をまず捨てんといかんね。
Mbegu za mchicha nikaona ni mwingi, kwa hiyo nimeamua kutengeneza chombo nyingine. Unahifadhi hivyo katika sehemu haina mwanga au unaweza kufunika na gazeti. Ukiziona zimetoka na zimekua, unatoa juani ili kijani ikolee. Zikiwa tayari, unavuna kwa kukata na kisu au mkasi. Unaweza kutumia kwenye kachumbari, supu ama mboga mbalimbali.
ちょっとムチチャは多かった。
Inategemea na hali ya hewa, lakini unaweza ukavuna kati ya siku 7 hadi 10.
重ならない程度にでも密度高めに種をまきました。これで日陰に置くかかぶせるかして、新聞紙かね、キッチンペーパーかかぶせるかして発芽するのを待ちましょう。